Yo, mambo vipi? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa wewe mfuatiliaji wetu wa Fetty Media, ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, kusubscribe, kutani on notification uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fetty Media. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kuview video kutoka Fetty Media, nichukue nafasi hii kukaribisha, karibu na usituchoke kwa sababu kuna mengi mambo mazuri na makubwa ambayo tunakuletea hapa Fetty Media soon. Cha msingi tu ni kusubscribe, kutani on notifications kwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaachia hapa Fetty Media. Na leo kuna habari kubwa sana ambayo imenileta, na kama kawaida yetu huwa siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kuzungumzia habari hii kubwa ambayo ime take over huko kwenye social media tofauti tofauti. Kwa hiyo cha msingi tu wewe ni kustay tuned mpaka pale tutapokuwa tunafikia tamati. Niko na mwenzangu. Habari yako?
Salama salama, vipi?
Fresh fresh. Kwa mtu ambaye anatufuatia hapa sasa hivi angependa kujua unaitwa nani na ni swala lipi ambao we are going to talk about siku ya leo.
Okay, mimi naitwa Joseph Junior na swala leo tunakwenda kumzungumzia msanii wetu ambaye ni msanii ambaye alitikisa sana Tanzania. Hapa sio mwingine, namzungumzia Aslay, lakini kikubwa kwa mashabiki ambao wanafuatilia music na watu ambao wanafuatilia habari, tuwakumbushe tu hapo kusubscribe, watabonyeza maandishi mekundu hapo na alama kengele hapo, yani watakuwa wametisha sana, kwa sababu watakuwa wanapata habari moto moto kutoka hapa hapa ofisini hapa, ofisi za Fetty Media.
Bana, kama ndugu yangu hapo alivyokuambieni kwamba cha msingi tu ni kusubscribe. After that akazungumza kwamba kuna msanii ambaye amefanya mengi makubwa na alionekana atakuja kufanya mengi makubwa na aliteka watu wengi. I mean mafans wake, yeah, mashabiki, na si mwingine huyu ni Aslay. Kwanza everybody nikisema Aslay nadhani hakuna mtu ambaye anamjua, even if kizazi cha 2000, maana na I think ndo kizazi ambacho ndugu yetu alikuwa ameanza kutoboa toboa, kwa hiyo wengi wanamjua. Na hata ukizungumzia ka kijana tu kadogo leo kwa miaka 18, 19, hata 17 pia Aslay anamjua kutokana na vitu ambavyo amefanya ni vikubwa. Kwanza unamzungumziaje Aslay kabla hajawa yeye mwenyewe Aslay? Tukizungumzia wakati kwenye kundi, unamzungumziaje Aslay?
Ah, bwana Aslay ni hatari sana. Unajua Aslay alitikisa sana nchi. Sio kwa wazee, sio kwa vijana, sio kwa watoto. Unajua hadi wazee wanapenda sana nyimbo zake yule kijana. Si kwa sababu ya mwili wake, umri wake ama mdogo, lakini naweza nasema da, yani Aslay mpaka saizi yani asingo kaa kimya kwa kipindi kile, angekuwa worldwide saizi.
Let's talk about Aslay alivyokuwa kwenye kundi lao. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwamba Aslay ndo anabeba lile kundi la Moto Bendi. Kama wewe, kwa wewe mfuatiliaji wa masuala ya muziki na mdau mkubwa sana wa industry hii ya Bongo Flava, unazungumzia swala hilo la watu ambao wanakuambia kwamba Aslay ndo alikuwa the top pale kwenye ile group?
Wakisema anabeba kundi wanakuwa nakosea kwa sababu pale karibia wote walikuwa na uwezo mkubwa, lakini pia naweza nikasema pia ni ndio, kwa sababu mimi unajua nimeanza kumtambua Aslay hata ile ngoma ya kwanza natoka, kitu cha kwanza kuitafuta nikaulizia ile ngoma Aslay ipo na watu, ushaona, wale wengine kwa siwajui kwa uwezo wake mkubwa. Naweza nikasema ni ndio na pia naweza nikasema ni hapana, lakini yote ni majibu kutokana na jinsi maono yako anavyosema. Kwa mfano kama unaona alikuwa anabeba kundi, ndio hivyo yani kaka.
Pia baada ya kutoka pale katika group yao ya Moto Band, baada ya kufa na nini, kila mtu kutawanyika kwenda kujitegemea sasa yeye kama yeye, pia alikuwa anaonekana ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa na watu walimpokea kwa ukubwa sana kuliko hata ambavyo alikuwa ametarajia. Wewe sasa unazungumzia pale baada Aslay kutoka kumove kutoka ya Moto Band na kuja kusimama yeye kama yeye, unazungumzia swala hilo au maamuzi ambayo alikuwa amefanya kwa kipindi hicho, unadhani alikuwa ni sahihi au ilikuwa ni
Yeah, ni sahihi, lakini si kundi lilivunjika kwanza. Baada ya kundi kuvunjika ndo wakaamua kutawanyika, kila mtu akajitafutie. Naweza nikasema ameweza kujimaintain kwa sababu baada ya kutoka tu kuna wengine mpaka saizi da hatujasikia sana, lakini Aslay aliweza kusumbua sana, na Aslay aliweza yani kila kipanda stejini alikuwa anaimbisha watu yani nyimbo. Ujue ni kitu kikubwa mtu kumuimbisha nyimbo yako mwanzo mpaka mwisho, ni kitu kikubwa sana, na hapa kwa Tanzania kwa mara ya kwanza nakiona, nimekiona mimi kwa Aslay. Yeah, hicho kitu.
pengine unadhani kwa nini wasanii wengine huwa hawafanyi hiko kitu au nyimbo zao zinakuwa hazina feelings za kuwagusa wafuatiliaji wa mashabiki zao mpaka kuwa inspire kaimba na nini na nini?
Hapana, mimi naweza nikasema yule kijana alikuwa na hit song zote.
Kwa sababu mtu unaona kuna nyimbo fulani zinaenda mtaani, lakini ukipanda kuna show mtu anashindwa hata kuimba, au mtu ukianza tu hivi kuimba imba hivi unakuwa hauishiki. Yani sio asilimia yote watakuwa wameshika nyimbo yako, lakini nyimbo za Aslay watu watakuwa wamezishika asilimia yote, asilimia kubwa. Hata ikienda stejini, yani kila mtu anaimba mwanzo mwisho, yani mwanzo mpaka mwisho. Yani ngoma mtu akiimba mwanzo mpaka mwisho nyimbo yako, ujue hiyo ni nyimbo hit song. Yani watu, sio mtu, watu wakiimba. Yani upo stejini afu watu wenyewe wanaimba, yani wewe msanii umetulia tu. Yani ni kitu kikubwa sana. Naweza nikasema da alikuwa na uwezo mkubwa, ni ana uwezo mkubwa sana mpaka saizi. Yeah.
Let's talk about nyimbo yake ambayo alikuwa ametikisa sana sana Tanzania na nje ya Tanzania. Ni nyimbo ambayo alimwimbia mama yake. Hii nyimbo unaizungumziaje kwanza?
Ni nyimbo ambayo ina ujumbe katika jamii na ndio maana ilitikisa sana. Ni nyimbo nzuri na ni nyimbo ya kuishi siku zote yani. Sababu hiyo nyimbo kwanza ukisikiza mwenyewe nyimbo ina feeling. Unaweza hata ukalia sometime. Na ndio maana ilimpa ukubwa, ilimsaidia sana kwa ukubwa, kuaminika kwa wananchi. Tunaona hata Kayumba amemwimbia mama ile. Yeah, nyimbo fulani hivi za ujumbe zinakuwa zinaenda sana kibongo bongo.
Okay, na unadhani kwa nini sasa wasanii wengi wameonekana ni wagumu sana kutoa nyimbo za inspiration kama aliotoa pale ndugu yetu Kayumba toko alikizungumzia mama na huyu Aslay mama Christian Bella na I think Ommy Dimpoz waliimba nyimbo ya mama zilipokelewa, lakini tunaona bado watu wa mko bado ni mchache kuimba nyimbo za kuinspire watu washabiki zao.
Yeah, yani asilimia nyingi ya wasanii wanaamini kwamba si mziki ushabadilika, wanaamini kwamba tukiimba ule mziki fulani ambao una ujumbe na nini hauendi mbali, lakini sio kivyo, yani mtu tu ukituliza kichwa ukiimba kwa feeling kama Aslay, kama Ommy Dimpoz, umesema na nani wewe? Christian Bella, yeah, na Kayumba, yeah. Mtu anatoboa kwa sababu bongo, unapozungumzia Bongo Flava ndio ile muziki ambayo tulikuwa tunaisikia kwa Aslay, ndio ile muziki ambayo tunaisikia kwa Alikiba, hivyo yani.
Okay, let's talk about okay, sawa.
Harmonize na Imani naye kamwimbia mama.
Wacha tuzungumzia habari ambayo umetufanya tuwe hapa muda huu tukizungumzia ni habari nzima inayohusu Aslay baada ya kupotea kwa muda mrefu katika game na baadaye kuja kurudi, lakini bado watu wanaona mwamko wake, yani the way alivyokuwa amepotea na alivyokuja ni vitu viwili tofauti. Wakilinganisha, mwanzo alikuwa moto sana na alikuwa anapendwa sana sana, even if ukiangalia katika akaunti yake ya Instagram wale likes na view nini na nini ni wachache than alivyokuwa huko before. Unazungumzia swala hili la kuondoka kwake, kupotea katika game na kurudi sasa hivi, lakini bado watu wanaona mwamko alikuja nao ni mchache.
Sababu mimi nahisi kwa sababu bado hajaanza kutoa ngoma. Unajua Aslay alikuwa ni mtu wa kutoa hit to hit. Unashangaa inakaa wiki afu anatoa nyingine. Yaani afu uzuri wa ngoma zake zilikuwa zinaishi. Kwa hiyo nahisi kuna kitu anakiandaa, anaandaa albamu. Si unaona hata hivyo alikuja tu na Harmonize ghafla tu wakatoa ngoma na Konde ile follow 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 me ile kama sikosei. Tumsubiri na imani kuna vitu anaviweka sawa. Unajua mziki ni kujipanga bwana. Huwezi tu kukurupuka. Ukikurupuka ndio hivyo unakuta unatoa ngoma siku mbili tatu imezima au haijafika mtaani. Tumsubiri.
Okay, basi nikushukuru sana na pia nikushukuru kwa wewe ambaye ulikuwa unatufuatia na kutoka hapo mwanzo mpaka sasa tumefika tamati. Kitu cha muhimu cha kufanya kama bado hujasubscribe, subscribe, turn on notification, na kwa wewe mtu ambaye ndio ulikuwa mara ya kwanza kujiunga nasi, fanya hivyo hivyo pia ili upate more update kutoka kwetu pale tunapokuwa tunachia hapa Fetty Media. Fetty Media, better for life. Asante.